Naam, suala jingine, muulizaji anasema kama mume wake hamheshimu, anamkosea adabu mbele za watoto na kwa watu wa nje, na akiingia ndani anamtukana, akitoka anamtukana, hakujali wala kuthamini isipokuwa anajithamini nafsi yake na kujijali nafsi yake, kwa maana anatazama maslahi yake peke yake, na anachokitaja yeye au anachokihitaji yeye ndiyo hicho hicho, mke asiwe na pingamizi naye. Je, hii ndiyo haki ya mume kwa mke? Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamuru waume kuwaweka wake kwa wema na ihsani, aliposema Subhanahu wa Ta'ala, waashiruhunna bilma'rufi, yani kaeni nao kwa wema na ihsani au kwa namna nzuri. Na huko kutukanana na kutoleana maneno mbele za watu kwa kweli si katika kukaa na mke kwa namna nzuri iliyoamuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile anasema Subhanahu wa Ta'ala, fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, kwamba mtu ima akae na mkewe kwa namna nzuri ya wema na ihsani, asipoweza hilo basi bora amuache kwa wema na ihsani, atokane naye kwa wema na ihsani, lakini sio amuweke kwa ajili ya kumletea madhara. Na wenye ilmu wanasema kwa hali kama hii ya kumtukana mke daima na kumtolea maneno, basi huko ni sawa na kumletea madhara. Na amekataza Subhanahu wa Ta'ala kumweka mke kwa ajili ya kumletea madhara aliposema, wala tumsikuhunna diraran litatadu, yani wala msiwazuie mkawaweka kwa ajili ya kuwaletea madhara. Kwa hivyo huyu mume tunamnasihi amche Mwenyezi Mungu, atakiwa amche Mwenyezi Mungu na aache tabia hii ya kumnyanyasa mkewe kwa kumtolea maneno na kumtukana na kutomwekea heshima mbele za watu. Huko kwa kweli si katika kumweka mke kwa ihsani. Kwa hivyo anapaswa atubie kwa Mwenyezi Mungu na amtake radhi mkewe na akae naye kwa wema na ihsani kama alivyoamuru Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo basi kama akamchukia asiwe anamdhulumu, bora atafute mke mwingine na yeye amwache kuliko kumweka kamdhalilisha kiasi kama hicho, akawa anajichumia madhambi kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka ajue atakwenda kuulizwa namna gani amemweka mkewe na kiasi gani amemtimizia haki zake. Vinginevyo kama hakutekeleza wajibu wake, basi bila shaka atakwenda kuhasirika, waliyadhu billah. Wallahu a'lam.